Maafisa wa usalama wa Haiti wamepinga vikali ripoti kwamba waziri mkuu wa serikali ya mpito Claude Joseph amehusika na mauaji ya Rais Jovenel Moise, wakisema ni uongo mtupu. Mkuu wa polisi wa taifa Leon Charles akizungumza na waandishi wa habari jana usiku alikanusha ripoti za kituo cha binafsi cha televisheni cha Colombia Caracol News kwamba kaimu waziri mkuu ndiye aliyepanga mauaji hayo. Hata hivyo, hadi hivi sasa maafisa wa Haiti hawakuwa wanatoa habari zozote juu ya uchunguzi unaoendelea wala kuwataja waliohusika na mauaji hayo, lakini inaonekana habari hiyo ya kuwahusisha maafisa wa serikali imewakera wakuu wa Port-au-Prince na kuzungumza na waandishi wa habari jana usiku. Hata hivyo, mkuu wa polisi Charles alithibitisha kukamatwa kwa mkuu wa kikosi cha kumlinda rais Dimitri Herard na kusema kwamba anahojiwa juu ya kwa nini washambuliaji hawakukabiliwa na upinzani mkali zaidi kutoka kwa walinzi waliposhambulia nyumba ya rais wiki mbili zilizopita. Kundi la mataifa makuu yanayotoa mikopo linalofahamika zaidi kama Paris Club limetangaza hii leo kwamba linafuta sehemu kubwa ya deni la Sudan ili kusaidia serikali ya Khartoum kurudi katika jumuiya ya kimataifa na kuweza kupata mikopo kwa ajili ya miradi yake ya maendeleo. Rais wa Paris Club Emmanuel Moulin aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba mazungumzo yaliyomalizika jana usiku yamewezesha kufikia makubaliano ya kihistoria juu ya kushughulikia deni la Sudan. Kundi la Paris Club lina wanachama kutoka mataifa 20 makuu yanayotoa mikopo na kuratibu misaada kwa mataifa yanayokabiliwa na matatizo makubwa ya kifedha. Kati ya jumla ya dola bilioni 23.5 za madeni ya Sudan, kundi hilo limefutilia mbali dola bilioni 14.1 na kubadili masharti ya madeni yaliyobaki, alisema Moulin. Aliongeza kusema kwamba siku moja siku za mbele huko huenda deni hilo lote la Sudan likafutwa. Sudan ilipokea mikopo mingi chini ya utawala wa zamani wa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir aliyepinduliwa mwaka 2019. Na Rais Ashraf Ghani wa Afghanistan amekutana na Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan hii leo mjini Tashkent, mji mkuu wa Uzbekistan, kando ya mkutano wa kikanda wakati wapiganaji wa Taliban wakichukua udhibiti wa haraka sehemu kubwa za Afghanistan. Mkutano wa Tashkent uliowaleta pamoja viongozi kutoka nchi 20 za Asia ya Kati na Kusini unajadili namna ya kuisaidia Afghanistan wakati huu wa awamu ya mwisho ya kuondoka kwa wanajeshi wa kigeni nchini humo na mashambulizi yanayofanywa na wapiganaji wa Taliban. Huko Afghanistan kwenyewe, wanajeshi wa serikali walipambana hii leo na wapiganaji wa Taliban mjini Spin Boldak baada ya kufanya mashambulio ya kutaka kuteka tena mji huu wa mpakani na Pakistan, wakati wanamgambo wanazidi kuimarisha nguvu zao katika majimbo ya kaskazini na kupambana na wapiganaji wa mbabe wa zamani wa vita katika jimbo hilo. Darzeni kadhaa ya wapiganaji wa Taliban wanaripotiwa na AFP kwamba wanatibiwa katika hospitali moja nchini Pakistan karibu na eneo la mpakani baada ya mapigano makali ya jana usiku.